Mwanamke wa huko Lagos nchini Nigeria amefariki dunia wakati akiwa amefunga kula kwa siku 14. Gazeti la Punch la nchini humo limeripoti kuwa mwanamke huyo aitwaye Joy Owoyele alifunga kula kwa siku hizo ili kuiombea ndoa yake iliyokuwa kwenye matatizo. Alikuwa anasali kwenye kanisa la Christ Apostolic Church. Taarifa zinadai kuwa wakati akiendelea na mfungo huo katika siku yake ya 10, alianguka ghafla baada ya sala ya asubuhi ndani ya kanisa hilo. Gazeti hili lilipoenda kanisani Jumatano hii, mchungaji wa kanisa hilo Alfred Sunday alidai kuwa Owoyele alipoteza fahamu wakati akisali na kukimbizwa kwenye hospitali ya jirani kwa ajili ya matibabu, lakini alipoteza maisha. Mchungaji huyo amedai kuwa binti wa mwanamke huyo aitwaye Oluwatise alikuwepo kanisani wakati mama yake anaanguka. Amedai kuwa tukio hilo lilitokea saa 1 asubuhi wakati yeye akiwa anasali altaren, ambapo mmoja wa waumini alimweleza kuhusiana na kuanguka kwake. Nilipomsogelea kumkagua, nilibaini kuwa hakuweza kusimama na nilipomuita jina lake alijibu kwa mbali. Ilibidi tumkimbize hospitali lakini alifariki, amesema mchungaji huyo. Pia ameongeza kuwa aliamua kwenda kuripoti tukio hilo polisi, lakini walimshikilia kituoni hapo kwa siku 3 huku wakiendelea kufanya uchunguzi kanisani kwake. Sunday amedai kuwa familia iliamua kuto kufungua mashtaka baada ya uchunguzi wa polisi na aliachiwa. Amesema mama huyo alikuwa akifunga na kusali na kitu pekee alichokuwa akitia kinywani ni maji na asali tu. Chanzo kimoja kimedai kuwa Owoyele alikuwa anafunga na kusali mwenyewe ili kuiombea ndoa yake iliyokuwa imeyumba kabla ya kwenda kuomba msaada wa kiroho kanisani hapo. Mume wake alidaiwa kuitelekeza familia yake kwa miaka 7.